الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله: وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا شك أحدكم فقام في الركعتين فاستتم قائما فليمضي وليسجد سجدتين، وإن لم يستتم قائما فليجلس ولا سهو عليه. رواه أبو داود وابن ماجه والدارقطني، واللفظ له بسند ضعيف. أسمى ابن حجر: وعن المغيرة بن شعبة، حديث أميكك يا صحابة المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، حقيقة يمتوم يا Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake wasema, idha shakka ahadukum, atakapokuwa na shaka mmoja wenu. Idha shakka ahadukum, atakapokuwa na shaka mmoja wenu, au atakapopatikana na shaka mmoja wenu, faqama fi rak'atayn, akasimama katika rakaa mbili, asali sala ya rakaa nne au tatu katika tashahud au katika rakaa ya pili, badala ya kukaa tashahud attahiyatu ya kwanza, faqama, akasimama fi rak'atayn, katika rakaa mbili, badala ya kukaa katika tashahud, faqama, akasimama, fastatamma qa'iman, akanyoka katika kule kusimama, yani akawa ashasimama sawa sawa, ashainuka. Falyamdi, aendelee, falyamdi, aendelee, waliyasjud sajdatain, kisha baadaye atakapomaliza sala, kabla ya kutoa salamu, ende sijda mbili, alafu ndo atoe salamu, kwa sababu hawa pampatikana nini? Ziada am naqsun? Naqsun. Masala imeeleza kwa urefu takriban wiki tatu kuhusu sujudu sahwi, mata yasjudu almusalli qabla as-salam wa mata yasjudu ba'da as-salam. Turudieni kwa uzuri, na katika mwisho mpaka katika jarida pia tukayataja masala kama haya. Falyamdi, aendelee, asirudi tena. Waliyasjud sajdatain, alafu baadaye atakwenda sijda mbili ambaye ni katika sijdu sahwi. Wa in lam yastatim qaima, ikiwa atakuwa hajasimama akanyoka sawa sawa, falyajlis, na aketi, wala sahwa alayhi, bana mtu kama huyo atakuwa hana sijdu sahwi. Rawahu Abu Daud, hadith ameipokea al-Imam Abi Daud wa Ibn Majah, na al-Imam Ibn Majah katika sunani yake, wa Daraqutni, na al-Imam Daraqutni, wal lafdh lahu bisanadin dha'if, kwa sanad ya hadithi ambayo ni dhaif. Lakini Sheikh Bassam rahimahullah asema ya kwamba lakin qawiya bil mutaba'at, lakini hadithi hii imetiliwa nguvu kwa kwamba ingawa sanad hii itakuwa ina dhaifu, lakini kuna sanad nyingine za hadithi hii ambazo imekuja hadithi hii kwa sanad nyingine mbalimbali.
Sasa kupatikana sanad nyingine mbalimbali isiyokuwa hii ya hadithi hii imeifanya hii hadithi iwe na nini? Ina nguvu. Na ndio baadhi ya mashekhe wakasema wa hadithi wa jumlatul qawl anna alhaditha bihadhihi almutaba'a sahih la siyaman wa ba'd turuqihi sahiha 'inda at-Tahawi. Baadhi ya wanazuoni wasema na jumla ya kauli ni kwamba hadithi hii kwa kwamba kuna mutabaa na kuna vile vile shawahid na zimepokewa katika sanadi nyingine, ni hadithi ambayo ni sahihi, hasa kwa sababu ya kwamba kuna baadhi ya njia nyingine ya sanad zilizopokewa ambayo ni sahiha kama alivyopokea al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi au al-Imam al-Tahawi. Kwa hivyo ala kulli alhadith yani sahihun. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mutabaat. Almuhim, katika hadithi hii ya Al-Mughira bin Shu'ba, Al-Mughira bin Shu'ba asema Sheikh Bassam rahimahullah katika kusherehesha hii hadithi asema taqaddama alqawl anna al-arjah huwa anna al-qu'uda litashahhud al-awwal wat-tashahhud fihi wajibani min wajibati as-salah wa anna man tarakaha 'amdan batalat salatuhu wa man tarakaha sahwan jabarahu bisujudi as-sahwi. Asema imetangulia kauli kusema ya kwamba anna al-arjah, kauli ambayo yenye nguvu, anna al-qu'uda litashahhud al-awwal, kukaa kitako cha at-tahiyat ya kwanza, watashahhud fihi, na kusoma tashahhud, wajibani min wajibati as-salah, mambo haya mawili ni wajib katika wajibati as-salah. Wa anna man tarakaha amdan, na yule ambaye ataacha kukaa amdan kusudi, asikae at-tahiyat kusudi, batalat salatuhu, sala yake itakuwa imbatilika. Wa man tarakaha sahwan, na yule ambaye wa man tarakahuma sahwan, na yule ambaye atakayewacha mambo haya mawili kwa kusahau, basi itambidi yeye kwenda sujud as-sahw. Hii ndio swala la kwanza. La pili asema alhadith alladhi ma'na yadullu ala man saha 'an alqu'ud litashahhud alawwal faqama fa in istatamma qa'iman qabla an yadhkurahu au qabla an yatadhakkar fa innahu la ya'ud lakinahu yasjudu sajdatayn qabla as-salam. Asema Sheikh ya kwamba hadithi hii ambayo tulionao hivi sasa ni dalili ya kutuonyesha kwamba yoyote ambaye atasahau kuketi attahiyatu ya kwanza, faqama, akasimama, fa in istatamma qa'iman, endapo atakapokuwa amesimama wima sawa sawa kabla ya kukumbuka, fa innahu la yaud, mtu kama huyo harudi. Sasa hapa tunataja katika hali tatu, kurudia hapa na makosa. Tunataja kwamba hali ya kwanza ya kwamba mtu yuwasali, mtu yuwasali sasa asasujudi sijda ya kwanza, asharudi julusu baina sajdatain, akaenda sijda ya pili, yuwaja bado ameketi, akaja akakumbuka yeye alikuwa nia yako kusimama, akija bado ameketi, makalio yake katika ardhi bado, akija akikumbuka kwamba ewe mimi nitaka kusimama, na hali ya kuwa maana sija, maana hii ni tashahud, ataketi pale pale, ataketi. Hii ndio hali ya kwanza. Maadamu anrudi akawepo hali hii ambapo nilivyo mimi sasa hivi, ataketi alafu aendelee asome tashahud amalize, hana sijda tusahwi huyu, kwa sababu hakuanza kuenuka, amkuja amerudi ameketi ili asimame. Katika kuketi bado hajainuka kabisa, bado makalio katika ardhi, akaja akakumbuka, ataendelea vile vile. Hali ya kwanza. Hali ya pili tuseme ya kwamba endapo atakapokuwa yeye ashaanza kusimama, hajasimama wima, yuanza kuenuka, akaambiwa subhanallah, akarudi, ataendelea na tashahud. Baadaye akimaliza rakaa ya tatu kabla ya salam, huyu atakwenda sajdatu sahwi kabla salam, alafu ndo atoe salamu. Na yule ambaye ashasimama, ansimama kabisa, akaja akakumbushwa au akakumbuka, yule harudi kabisa, yule ataendelea, ni haramu kwake yeye kurudi, ataendelea kama kawaida swala yake, amalize asome tashahudi ya mwisho, alafu baadaye kabla ya kutoa salamu atakwenda sajdatu sahwi, alafu ndo atoe salamu. Kwa hivyo hali mbili zitamfanya yeye ile sahwi. Atakapokuwa yeye yuanza kuenuka, ashayainua makalio yake, akakumbushwa, atarudi, na huyu atakwenda sajdatu sahwi kabla salamu.
Na yule ambaye ashasimama wima yuko juu kabisa, akakumbushwa subhanallah, huyu harudi, huyu afanye nini? Harudi. Vile vile atamaliza swala yake na kabla salam atakwenda sijidatu sahwi. Amma man dhakarahu qabla an yantasiba qa'ima, ama yule ambaye atakumbuka kabla ya kusimama wima, fa innahu yajibu alayhi ar-ruju', itamlazimu yeye kurudi, waljulus, na kuketi, walityanu bihi, na kuileta ile tashahud. Huyu ni yule ambaye alioanza kusimama, aanza kusimama akakumbuka, basi fanya nini? Wa in dhakarahu, atakapokumbushwa au atakapokumbuka, basi manake kabla ya kusimama atarudi. Dhahiru alhadith, dhahiri ya hadithi hii annahu la sujuda alayhi idha rajaa, ni kwamba hana sijida atakaporudi, liannahu istadraka alwajib, kwa sababu ameidirika na kuupata ile wajib, faata bihi, akaileta. Yani maanake hadithi hii kidhahiri ya kuonyesha, asema muallim ya kwamba yule ambaye alorudi hana sijidatu sahwi kwa sababu amefanya nini? Ameipata ile wajibu. Wa akhadha bihadha jama'atun min ahli alilm, kauli hii wakaitukua baadhi ya ahli alilm. Baadhi ya ahli alilm wasema ikiwa atakuwa ameiwahi akarudi hana sijidatu sahwi, falam yujibu alayhi sujudu sahwi, hawakumwajibishia yeye na kumlazimisha yeye sujudu sahwi. Wa daliluhum aidha alhadith as-sahih, na dalili vile vile yao ni hadithi sahih, la sahwa fi wathabatun min as-salah illa qiyam an julus au an qiyam, wa huwa madhhabu Abi Hanifa. Ni hii hadithi ambayo tunaitaja, ambayo Mtume sallam alisema hana sahwa yule ambaye atakayepatiliza katika sala wa manake lile jambo ambalo alilosahau, isipokuwa kusimama, yani manake kusimama katika kikao au kukaa katika kusimama. Wa dhahaba alhanabila, wakenda wanazuoni wa Hanabila madhhab ya Kihambali, ila annahu, ya kwamba yajibu alayhi sujudu sahwi, ni wajibu kwake yeye kwenda sijidatu sahwi liharakatihi hadhihi, kwa kupatikana haraka ya kwamba haraka ni ipi? Ni kwamba ile ameanza kusimama, ile tayari ni haraka. Lima rawa al-Baihaqi, wa hadithi aliyopokea al-Imam al-Baihaqi wa ghayruhu an Anas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume taharraka lilqiyam fi ar-rak'atayn al-akhiratayn, alitaharrak katika kisimamo rakaa mbili za mwisho, min al-asr, katika asri, fasabbahu bihi, masahaba wakampigia tasbih subhanallah, faqa'ada, akaketi, thumma sajada lisahw, kisha akileta sahw. Qala al-hafidh, asema al-hafidh rijaluhu thiqatun, wapokezi wa hadithi kama hii ni thiqat, ni waaminifu. Ala kullin, kauli ambayo yenye nguvu katika haya masala ni ile ambayo ilikuja katika zile nini hadithi ambayo ile kwenda sambamba na hadithi ya kwamba endapo atataharak yeye aanze kusimama, basi moja kwa moja itakuwa yeye sijatu sahwi ya mlazimu, na endapo atakuwa ansimama tayari hafai tena kurudi, itakuwa ni haramu na sijatu sahwi itamlazimu. Ama kauli ya ambao walitegemea alitegemea al-Imam Abu Hanifa ni kauli ambayo haina nguvu, wallahu a'lam. Wa an Umar radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس على من خلف الإمام سهو، فإن سهى الإمام فعليه وعلى من خلفه. رواه البزار والبيهقي بسند ضعيف. وعن عمر رضي الله عنه، حديث أنبكي عمر راضي Mwenyezi Mungu juu yake, عن النبي صلى الله عليه وسلم، kutoka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rahma na amani za juu yake, qal, asema laysa ala man khalfa al-imam sahw, hana haimwajibiki yule ambaye aloko nyuma ya imamu sahun.
Haimlazimu yeye yule ambaye anayeswali nyuma ya imamu kusujudu sijidatu sahwi. Fa in saha al-imam, atakaposahau yule imam, fa alayhi, yani masulia itakuwa ni yake yeye, atayabeba. Wa ala man khalfahu, na yule ambaye aliyoko nyuma yake pia masulia yale ya sijda sahwi atakuwa ni mwenye kuyabeba yeye. Rawahu al-Bazzar, hadithi amepokea al-Imam al-Bazzar wal-Baihaqi na Baihaqi bisanadin dha'if, kwa sanad ambao ni dhaifu. Ala kulli hadithi hii ni hadithi ambayo amepokea al-Imam ad-Daraqutni na al-Imam al-Baihaqi akasema ni hadithi ambayo ni dhaifu. Asema Sheikh Bassam, al-hadith yadullu ala anna al-imam yatahammal 'an al-ma'mum as-sahw. Imam anatahammal na yani yatahammal, yuwabeba kwa yule maamuma sijda sahw. Fa idha saha al-ma'mum, atakaposahau maamuman duna imamihi, asokuwa imamu wake yuwasali maamuman akasahau, imamu wake asisahau, fala sujuda sahwin ala al-ma'mum, ma'mum hana sijidatu sahw. Maadamu imamu yake hakusahau, yeye atamfuata nani? Atamfuata imamu. Waqad hakahu Ibn al-Mundhir ijma'an, na hakika ameisimulia kauli hii Ibn al-Mundhir. Wa usulu sharia, na misingi ya kisheria, tuayidu hadha al-hukm, yatilia nguvu hukumu kama hii ya kwamba imam ndiye anayetahammal masulia ya nani? Ya ma'muman. Ma imam ma'muman atakaposahau ikambidi ile tasahau, hali ya kuwa yomfuata imam, haimpasi yeye kwenda tasahau, yeye atamfuata nani? Imam. Atakwenda sijda tusahau endapo iwasali peke yake munfaridan, lakini endapo amfuata imam haifai yeye kufanya nini? Kwenda sijda tusahau. Tayib, dhalika anna al-ma'mum, kwa sababu hakika ya ma'muman yutabi'u imamahu, ma'muman siku zote yuamfuata yule imamu wake. Hatta inna al-mutaba'a tuqaddamu ala al-ityan bitashahhud al-awwal wa jilsatihi idha tarakahuma al-imam, hatta katika kule kumfuata hutangulizwa kule kule tashahhud al-awwal na kikao chake wakati atakaposahau imam, ma'muman akakumbuka, ma'muman akakumbuka, lazima amfuate nani? Imam. Usiseme kwamba ansahau, la, imamu amkwenda lazima umfuate, lazima umfuate. Kwa hivyo ma'muman amfuata imam. Ma'muman ikiwa ansahau yeye akafanya kitendo ambayo kitampelekea kwa tasahau, lakini maadamu ana imamu amfuate, hafai kwenda tasahau, amfuate imamu yake. Vile vile asema naam, wayadullu, vile vile hii hadithi ni dalili ya kuonyesha kwamba anna sahwa al-imam yujibu sujud ala al-ma'mum, ya kwamba kusahau kwa imam inamlazimu kusujudu ma'mum, walau lam yashal ma'mum, hata kama ule ma'mum atakuwa hakusahau, lakini imamu anayemfuata ansahau, yamlazimu amfuate imamu. Au kana sahwu al-imam fima lam yudrikuhu al-ma'mum, au wakati mwingine kile kitendo cha kusahau alichosahau imamu, maamuman ankuja hakumpata, yani yule imamu kile neno kama kile, fayasjudu liumumihi, itabidi asujud kwa umumi ya kauli ya Mtume, fa idha sajada fasjudu. Vipi imamu maamuman ankuja anampata imamu katika rakaa ya mwisho, yule imamu alikuwa kukaa tahiyatu ya kwanza, hakukaa tahiyatu ya kwanza, akawa ansimama, akaja amkampata ile rakaa ya ngapi? Ya mwisho. Yule akamfuata katika kukamilisha, imamu antoa salamu au imamu antoa sijda sahwi, imamu antoa sijda as-sahwi, maamuman ikiwa hajakamilisha zile rakaa kama tulivyosema nyuma, haifai kuna sijda as-sahwi. Itabidi ya kwamba imamu akipiga salamu yeye ainuke afanye nini? Akamilishe. Akishakamilisha afanye nini? Alafu baadaye yeye ndio atakula sijda as-sahwi. Lazima amfuate, hata kama hakumpata imamu katika kile kitendo alichosahau imamu, Mpaka sahau. Lakini maadamu imamu ankwenda sijda sahau, maamuma lazima ende, ataangalia yule maamum. Ikiwa imamu alikwenda kabla ya salamu na yeye maamuma anapomaliza swala kabla ya salamu atakwenda sijda sahau. Ikiwa imamu atakuwa ankwenda sahau baada salam, imamu akaenda sahau na yeye atafanya nini? Atafanya nini? Tumfahamiana hivi ndivyo. Lakini kumfuata imam ni jambo ambalo la wajibu.
Sasa Sheikh, hiyo kwenda baada ya salamu,
Naam.
maamuma atatoa salamu kisha mfuate imamu, kisha rudi akamilishe swala yake.
La, hatoi salamu. Ikiwa maamuma kuna swala, maana akitoa salamu atakuwa shamaliza swala. Kitu kilichoka kwamba imamu atakapokuwa yamaliza swala atakuwa na sujudu sahwi, yule atainuka. Imamu akitoa salamu yule maamuma atainuka, atakamilisha zile rakaa. Sasa mathalan imamu manake anatasahau kabla salam, kabla assalam, alafu ndo atoe salam, maamuma anafanya nini? Maamuma ni kwamba imamu atakapokuwa enda sijdu sahwi ile kabla salam, maamuma hatakwenda, ataketi katika tahiyat, amsubiri imamu. Imamu akitoa salamu, maamuma anafanya nini? Yuwasimama, alafu na yeye itabidi ende sahwi kwa sababu ya kumfuata imamu.
Kwa hivyo hapa maamuma atamwangalia imamu anavyokwenda.
Naam. ظاهر الحديث أن الإمام يتحمل سهو المأموم، ya kwamba dhahiru alhadith ni kwamba imam atabe, maanake yeye ndio mwenye kutahammal ile usahau wa maamuma almutlaq, moja kwa moja. Imam ndo anatahammal, sawaun dakhala almamum ma'ahu min awwal as-salah, sawa yule maamuma alianza swala na imamu kutoka mwanzo, au fatahu shay'un minhu, au akawa yeye kuna kitu ambacho alikikosa katika rakaa. والمشهور في مذهب الإمام أحمد، نقول يا مشهور katika madhhab ya Imam Ahmad, قول مشهوري أن المأموم، ya kwamba yule maamum idha lam yudrik as-salat, idha lam yudrik as-salat kullaha ma'a al-imam, ikiwa hakupata swala yote pamoja na imam, fa inna imamahu, hakika yule imamu la yatahammalu anhu sujudu sahwi ma'a imamihi, yule imamu atakuwa habebi sijdu sahwi pamoja na imamu wake, au sahwihi, au kusahau kwake, fi man farada bihi, kwa yale ambayo hakuyapata, min baqiyati sala, katika swala, liannahu yu'tabar munfaridan, kwa sababu atazingatiwa hiyo swali peke yake, fi salati, katika swala yake, anil imam, na imam, fima yaqdihi, katika ile ambacho anakidhi. Walianna sujuda sahwi qabla salam, na kwamba sijdatu sahwi itakuwa ni kabla ya salam, wa huwa fi dhalika alwaqt, nayo katika hali ile yusalli munfaridan, atakuwa asali peke yake. Lakini ala kulli ni kwamba mutaba'atu al-imam ni wajib, maadamu manake amkona situsahau na itabidi na yule naye nini ene situsahau kama ilivyo. Tayib, hadhihi sura, sura hii ambayo manake iliyotajwa, min fawaid idraki aljamaa ma'a al-imam, ni miongoni mwa faida ya kupata jamaa pamoja na imam. Fa inna salata ba'dihim tukammilu salata al-ba'd al-akhar, hakika sala ya mmoja wao inakamilisha sala ya baadhi wengine, bidua, kwa dua, wa shumuli al-maghfira, na kuenea misamaha, walqubul, na qubul, wa ghairi dhalika, na mengineo. An Thawban radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لكل سهو سجدتان بعدما يسلم. رواه أبو داود وابن ماجه بسند ضعيف. وعن ثوبان، حديث أميبكي ثوبان، عن النبي صلى الله عليه وسلم، kutoka Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, qala: likulli sahwin sajdatan, kila sijda sahwi, kila maana sijda ambayo itampelekea mtu asujudu kwa sababu ya kusahau, basi ina sijda mbili, baada ma yusallim, baada ya kutoa salamu. Rawahu Abu Daud Hadithi ameipokea Abu Daud wa Ibn Majah na Ibn Majah bisanadin dhaif, kwa sanad ambayo maana nini? Ni dhaif. Kwa hivyo hadithi hii, sanad ya hadithi hii ni sanad ambayo maana yake ni dhaif, na maulama wamezungumza sana, kwa sababu ya kwamba sajdatu sahwi tunaona ya kwamba kuna kabla salam na kuna baada assalam. Wakati gani inakuwa kabla salam tumezungumza, na wakati gani kwa mujibu wa hadithi inakuwa baada assalam. Na tukazungumza katika madhhabu ya Kishafi'i sajdatu sahwi zote zinakuwa kabla assalam. Madhhabu ya Kishafi'i katika misikiti yetu sajdatu sahwi inakuwa zote kabla salam. Madhhabu ya Kihanafi yote sawa ni katika ziyadat au naqs, sajdatu sahwi inakuwa baada salam. Lakini al-afdal ni kwamba kuangalia pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alioleta kabla ya salam, sisi tutaleta kabla salam, na pale ambapo Mtume alileta baada ya salamu, sisi tutaleta baada ya salamu, kwa sababu wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tayib, sujudu tilawa. Hapa tumempaka hapa tumemaliza hadithi zilizokuja katika kitabu hiki cha Bulughul Maram kuhusu masala ya sujudu sahwi. Kama tulivyosema katika mwanzo, hadithi sahihi zilizokuja katika kuhusu masala ya sajdatu sahwi katika Bulughul, katika hadithi zote ni hadithi ngapi? Sita peke yake zilizosihi ni hadithi ngapi? Sita peke yake. Sasa tuingia katika sujudu tilawa. Sujudu at-tilawa, sida ya tilawa ya kisomo. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah asema katika kitabu chake Sherehe ya Bulughul Maram, Fathu Dhil Jalal wal Ikram, sujudu tilawa, sujudu tilawa sunnatun muakkada la yanbaghi lil-insan an yad'ahu, hatta qala ba'd al-ulama innahu wajib, wa inna man taraka as-sujud fahuwa athim, lakin as-sawab annahu laysa biwajib, لأن أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه قرأ على المنبر يوم الجمعة سورة النحل، فلما بلغ السجدة نزل فسجد، ثم قرأها في الجمعة الأخرى ولم يسجد، ثم قال إن الله لم يفرض علينا السجود إلا إن شاء. Ibn Uthaymeen rahimahullah asema ya kwamba sujudu tilawa, sajdatu tilawa, sajda ya kisomo, sunnatun muakkada, ni sunna iliyokokotezwa, si lazima, ni sunna iliyokokotezwa. La yanbaghi lilinsan, haifai kwa mwanadamu an yada'ahu, kuiwata. Muislamu haifai kuiwata hii wakati anaposoma Qur'an akafika katika mahali pa sajda. Hatta qala ba'd ulama, mpaka katika kukokoteza kwake baadhi ya maulama wakasema innahu wajibun, ni wajib. Wa inna man taraka as-sujud, na hakika yoyote ambaye atakayewata kusujudu fahuwa athimun, atakuwa ana madhambi. Lakini as-sawab, lakini kauli ambayo ya sawa, annahu laysa biwajibin, si wajib. Lianna amira almu'minin, kwa sababu amira almu'minin Umar ibn al-Khattab qaraa ala al-minbar, alisoma siku ya Jumaa juu ya mimbar suratu an-Nahl. Alipofika mahali pa sijda aliteremka katika mimbar akasujudu, kisha akaisoma tena sura ile ile katika juma iliyopita, lakini hakusujudu. Akasema ya kwamba hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutufaradhishia sisi ya kwamba lazima unaposoma aya ya sijda kusujudu. Kwa hivyo maana yake si wajibu, ni sunna ambayo muakkada iliyokokotezwa. Naam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال سجدنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في إذا السماء انشقت واقرأ باسم ربك الذي خلق، رواه مسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، أمبكي صحابة أبي هريرة radhi za Mwenyezi Mungu za juu yake, Shuaib Abu Hurairah yake
Abdullah bin Salam.
Abdurrahman
Abdurrahman bin Nan
bin Sakhr ad-Dawsi.
قال أسمع سجدنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، tulisujudu pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu.
Wakati aliposoma idha samaa nshaqqat, tulisujudu. Mtume alisujudu na masahaba akasujudu. Waqra bismi rabbika alladhi khalaq, na wakati aliposoma iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Rawahu Muslim, hadithi ameipokea al-Imamu Muslim. Kwa hivyo hii hadithi inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma na vile vile akafanya nini? Akaenda sujudu sahwi. Ma yu'khadhu min alhadith sijatu tilawa. Jazakallahu khair. Alhadith fi sujud التلاوة، وقد أجمع العلماء على أنه مشروع. قال النووي: أجمع العلماء على إثبات سجود التلاوة، فقد شرعه الله تعالى ورسوله عبودية وقربة إليه وخضوعا لعظمته وتذللا بين يديه عند تلاوة آيات السجود واستماعها. أسمى حديث katika sijatu tilawa wameafikiana wanazuoni juu ya uwajibu wa hadithi kama kusujudu. Al-Imam An-Nawawi yasema wamekubaliana wanazuoni juu ya kuthubutu sijatu tilawa, na Mwenyezi Mungu akaiweka na mtume wake kwa ajili ya ibada na kwa ajili ya kujikurubisha kwake yeye na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu na utukufu wake na kudhalilika mbele yake wakati wa kusoma aya hizi za kusujudu na kusikiliza. Jumhurul ulama yarawna annahu sunna wa yara Abu Hanifa wujubuhu duna fardiyatihi. Jamhuri ya wanazuoni waone ya kwamba hii ni sunna, lakini al-Imam Abu Hanifa asema ya kwamba yeye kwake yeye ni wajib, si fardhi. Madhhab ya Imam Abu Hanifa wafarikisha baina ya fardhi na wajib, wafarikisha baina ya fardhi na wajib. Madhhabu ya Shafi'i yani manake hawafarikishi baina ya wajib na fardhi, isipokuwa katika masala ya haji. Qala Ibn al-Qayyim, asema al-Imam Ibn al-Qayyim, sijidatu al-Quran ikhbar min Allah ta'ala an sujudi makhluqatihi, fasunna au fasanna للتالي والمستمع أن يتشبه بها عند تلاوة آية السجدة أو سماعها. وبعض السجدات أوامر فيسجد عند تلاوتها بطريق الأولى. Ibn al-Qayyim asema sajda zote zilizoko katika Qur'an ni habari itoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya viumbe kumsujudia yeye, na kwamba ikasuniwa litali kwa mwenye kusoma Qur'an, walmustami' na mwenye kusikiliza, kujifananisha na kusujudu wakati wa kusoma aya hii ya saida au kusikia. Sujudu tilawa, sajdatu tilawa bihaqi alqari, ni haki ya mwenye kusoma, walmustami' na mwenye kusikiliza. Wa huwa qasidu alistima', hali ya kwa yeye amekusudia, mtu ankaa akakusudia yeye kusikiliza. Lishtirakihima, kwa kushirikiana yule mwenye kusoma na mwenye kuisikiliza ile Qur'an, fi thawab, katika malipo, duna sami', asokuwa ule mwenye kusikia. Kwa hivyo yule mwenye alosikia, yule ambaye alosikia tu Qur'an lakini nia yake ilikuwa si kusikiliza, yule hana neno. Lakini yule mustami' anayesikiliza nia yake ilikuwa yeye kusikiliza, yule vile vile atakapokuwa yeye maana ameisikiliza Qur'an yasoma na yeye alikuwa nia yake ni kusikiliza, malipo vile vile atapata, na ni aula wake yeye vile vile ni au ni haki kwake yeye kufanya nini? Kusujudu sajdatu sahwi. Kwa hivyo ni jambo ambalo la wajib au ni jambo ambalo la ni zuri, ni aula zaidi mtu kunini.
Sijda tilawa, sijda
Kisha hapa kuna masala katika hadithi hii ambayo tunaisoma, ambayo ndio hadithi ya kwanza katika masala haya sujudu sahwi, sujudu tilawa.
tilawa.
Asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, sujudu tilawa lahu ahkam.
Hii sijdat tilawa ina ahkam, ina hukumu zake. Awalan, kwanza kabisa, hal yasjudu al-insan fi as-salati au la yasjud? Sheikh Ibn Uthaymeen asema katika Fathu Dhil Jalal wal Ikram, hukumu ya kwanza, hal yasjudu al-insan fi as-salat au la yasjud? Je, muislamu atasujudu katika sala au hasujudu? Aljawabu, jawabu Sheikh yasema rahimahullah, yasjud, atasujudu, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume wa Mwenyezi Mungu qaraa fi salati al-isha, alisoma katika salatu al-isha idha as-samaa inshaqqat, alisoma idha as-samaa inshaqqat fasajada fiha, akasujudu katika sala ile wakati aliposoma idha as-samaa inshaqqat. Fayasjudu al-insan, atasujudu mwanadamu, walau fi sulbi as-salah, hata kama atakuwa yeye katikati ya sala atasujudu. Wa idha sajada fi sulbi as-salah, atakaposujudu katikati ya sala, fa innahu yukabbir, yeye atapiga takbira wakati atakapokuwa yeye wasujudu, atapiga takbira Allahu akbar. Idha sajada, atakapokuwa yeye katika sida, wa yukabbiru, na atapiga takbira idha qama, atakapokuwa yeye wasimama. Asema Sheikh, hadha huwa dhahir ma warada an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min annahu yukabbiru fi kulli khafdin wa raf'in. Hii ni dhahir, hii ndio dhahir kama ilivyopokea kutoka kwa mtume ya kwamba yeye alikuwa akipiga takbira fi kulli khafdin wa raf'in, katika kila wakati anaporukuu na kila wakati anapo nini, anapoinama na kuinuka. Yani kullama khafadha wa kullama rafa'a, kila anapoinuka na kila anaposimama. Walladhina ra'aw dhalika anhu, na wale ambao walipokea hilo kwake yeye, kabni Mas'ud, kama Abdullah ibn Mas'ud amepokea hilo kwa mtume, wa Abi Huraira na Abi Huraira, wa minhum man rawa anhu sujudu tilawa, na wengine wamepokea kutoka kwake yeye sijda tilawa, walam yastathnau, hawakuvua sujudu tilawa, sijda tilawa. Hii ndio ilivyo. Halafu akasema baadaye akaleta khilafu, akasema kwamba alitaja baadhi ya khilafu za ahlul ilmi, akasema alhasil anna as-sajda idha kanat fi as-salah fa innahu yukabbiru laha idha sajada wa idha qama. Asema Sheikh anna as-sajda, yani ya kwamba sijda idha kanat fi as-salah, endapo mtu sijda tilawa itampata ndani ya swala, fa innahu yukabbiru laha, atapiga takbira idha sajada, atakaposujudu, wa idha qama, na atakaposimama. Hapa Sheikh amesisitiza sana, na hili ni suala ambalo lina khilafu baina ahli alilm. Moja katika wanazuoni ambao waliokataa ya kwamba sijda tilawa ina takbir na adilla wakaleta, maana lazima tutaje huku na huku. Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Tamamul Minna, katika kitabu chake Tamamul Minna, yeye ameleta ya kwamba haikuthubutu na dalili zote wanazozitegemea watu ya kwamba sijda tilawa ina takbir, wategemea katika umumiyat. Hakuna hadithi hususi ya kuonesha kwamba anaposema yeye katika adilla zake rahimahullah ya kwamba mtume alisali sijda tilawa akapiga takbir, isipokuwa maulama wengi wategemea hadithi za umumiyat. Na Sheikh hapo tunaona kwamba Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala aonyesha kwamba antukua ya kwamba mtume maadamu alikuwa kila akienuka na akirukuu na akisujudu alikuwa akipiga takbir, basi moja kwa moja ni kwamba maana yake takbira hii sijda tilawa, imamu aweza kuona takbir akapiga takbira wakati anapokwenda katika sida na kuinuka hali kadhalika. Naam. Thani, hukumu ya pili, hal yuqra'u as-sajda fi salati al-jahr wa fi salati as-sirr? Je, husoma hii ayatu sajda katika sala za jahri za dhahiri na katika sala za siri? Yani hii aya ya sijda mtu ataisoma katika sala za jahri na za siri vile vile. Dhahaba ba'd ahli al-ilm, wamekwenda baadhi ya wanazuoni ila annahu, ya kwamba yuqra'u Husoma ayatu sajda fi salati al-jahr, katika sala za jahriya, wa fi salati sirri, na katika sala za siri. Mtu aweza akasoma. Alafu akasema Sheikh, amma fi salati al-jahri, amma katika sala ya jahriya, fal amru thabitun an ar-rasul, jambo hili limethubutu kutoka kwa Mtume, walaysa fihi talbisun ala al-ma'mumin, katika sala ya jahriya ni jambo limethubutu, wala hakuna kuwachanganyisha maamumin au kuchanganyikiwa maamum, liannahum yasma'un, kwa sababu wao wasikia imamu anaposoma, wayalamun, na wajua annahu sajada, ya kwamba imamu amesujudu, fayasjudun, wakasujudu. Wa amma fi salati sirri, amma katika sala ya siri, faqala ba'dhu ahli al-ilm, baadhi ya ahli al-ilm wanazuoni wasema innahu la yuqra fi salati sirr ayatu sajda, haisomi katika sala za siri kama dhuhuri na al-asri aya ya sijda, kwa sababu li'annahu la yakhlu min wahid min amrayn, lazima hapa papatikane mambo mawili, imma an yasjuda, imma imamu salatu dhuhuri yasali, alafu ayatu sahwi asome ayatu sahwi asujudu, fayushawishu ala alma'mumin, itabidi kwamba atawashawishi wale nani? Maamuma. Wa imma alla yasjud, imma asisujudu, fayakunu kad taraka sujud at-tilawa, awe yeye atakuwa yeye amesoma aya ya saida akaata kusujudu. Wa hadha huwa al-mashhur, na hii ndio kauli ambayo ni mashhur min madhhabina, katika madhhabi yetu. Madhhabi ya Sheikh Ibn Uthaymeen ni madhhabi ya Kihambali, ala annahu, ya kwamba yukrahu lil-imam, ni makruh kwa imam an yaqra aya sajda, kusoma aya ya sajda fi salati sirr, katika sala ya siri, ay au an yasjuda fiha, na asujudu. Waqala ba'd ahli al-ilm, wakasema baadhi ya wanazuoni, innahu la karahata fi dhalika, si makruhu kufanya hilo. Wastadallu, wakatoa dalili bihadithin fi sunani Abi Daud, hadithi katika sunani Abi Daud, lakin fihi maqal, lakini hadithi hii ina shaka, wanazuoni wamezungumza anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume qaraa fi salati, alisoma katika sala alif lam mim tanzilu sajda wa sajada fiha, akasujudu. Walakin as-sahih, lakini kauli ambayo ni sahih, la annahu la yukrahu, si makruhu kusoma aya ya sajda, wa annahu, na kwamba la haraja alayhi, hana dhambi yule imamu, hana makosa, idha qaraa, atakaposoma, walam yasjud, na asisujudu, hana makosa, la haraj. Kwa sababu gani? Lianna as-sujuda ala al-qawl ar-rajih, kwa sababu kusujudu katika sajdatu tilawa kwa kauli ambayo yenye nguvu, laisa biwajib, si wajib, inma huwa sunna, hakika nini? Ni sunna. Kwa hiyo maana ili asichanganye maamum, imamu wale maamum, ni bora kutaisoma kwa sababu sajdatu tilawa ni sunna. Ikiwa ni katika rakaa ngapi? Ikiwa ni katika sala ya jahria aweza kusoma akayatu tilawa, lakini ikiwa ni katika salatu sirri si wajibu, au la zaidi awache. Hukumu ya tatu, idha sajada yasjudu ala al-a'dha'i as-sab'a, atakaposujudu sajdat at-tilawa, yule mwenye kusoma Qur'an au mwenye kusikia, yasjudu ala al-a'dha'i as-sab'a, atasujudu kwa viungo saba. Tunavijua viungo saba vipi?
Aljabha maa al-anf ni moja,
Aljabha ma'a al-anf, bapa na pua yote ni moja. Naam.
walyadain mikono miwili, warukbatain wa atrafu al-asabi.
Walyadain, na rukbatain, wa atrafu alqadamain, atrafu al-asabi au alqadamain. Hii ni maana yake pambizoni mwa vidole viwili hivi, halafu na nini na magoti, halafu na nini na mikono miwili, halafu na bapa. Hii moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Halafu si tu, mara nyingi katika saida kuna watu wengine usujudu hili bapa la uso akaleka hivi, yani asishikanishe hii pua yake na bapa lake la uso kwenye nini, kwenye ardhi. Na kuna baadhi ya wanawake wanaposujudu Huambiwa katika baadhi ya madhahabi ya kwamba mwanamke akisujudu, wakati anaposujudu ya kwamba mikono yake ayatia ndani. Katika masala ya sala kuanzia takbiratul ihram mpaka salamu hakukuja hadithi mahsus za kufarakanisha baadhi ya mambo au baadhi ya vitendo ndani ya swala, hivi vya wanawake, hivi vya wanaume. Kama anavyosujudu mwanamume na mwanamke naye asujudu, Kama anavyoswali mwanamume kuanzia mwanzo mpaka mwisho na mke aswali vile vile. Ama kauli zilipokuja kwa manake mwanamke akisujudu mikono itie ndani, haya ni maneno ambayo hayana usahihi wala hayana utegemezi wa dalili ambazo ni kauli, dalili ambazo ni kauli na sida. Alafu kuna makosa mengine ambayo katika sida nitaonesha ili watu wafahamu. Kuna watu wakisujudu, wakati wanaposujudu
Ona hivi vidole vya chini, mtu uviweka hivi, tafahamu? Au wengine mtu uviweka hivi, havipindishi akapelekeza kibla. Na sunna kama ilivyokuja katika ahadith na sifatu sala, vipindishe vidole hivi, vipindishe vidole na mgongo unyoshe, hivi ndivyo, na miguu ushikanishwe. Wengine hufanya hivi, la sivyo, ni hivi hivi ndivyo ilivyothubutu.
Hukumu ya tatu, aya idha sajada, akisujudu, yasjudu ala al-a'dha'i as-sab'a, atasujudu katika viungo saba. Li'umumi qawli an-nabii sallallahu alayhi wasallam, umirtu an asjuda, kwa hadithi ya mtume ilikuja mtume asema umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhum, mimi nimeamrisha kusujudu kwa viungo saba. Rabi'an, ya nne, idha sajada, atakaposujudu, yaqul, atasema subhana rabbiyal a'la, li'umumi qawli rasul, kwa umumi qawli ya mtume, ij'aluha fi sujudikum. Hii dua subhana rabbiyal a'la ifanyeni katika sijda. Kwa hivyo hakuna dua mahsus sijda tilawa mtu akuileta, aweza kuileta hii subhana rabbiyal a'la au subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika rabbi ighfirli, pia aweza. Yukarriruha, ataikariri kama yafalu fi salat, kama anafanya katika sala. Ikiwa aisoma mara tatu atasoma mara tatu. Wala katika sijda tusawi hakuna manake sijda maalum. Tayeb, wa in daa, atakapoomba bima warada bihi alhadith, kwa yale ambayo yalikuja katika hadithi, mathalan yani kwa hii dua ambayo maana ilikuja katika hadithi, Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi Allahumma aktub li biha ajra wa dha' anni biha wizra waj'alha li 'indaka dhukhra. Pia vile vile hapana makosa. Wa hal yaslam wa hal yusallim lisujud as-sahwi, je sujudu tilawa, je yule mwenye kusoma tilawa akisujudu atatoa salamu? La, la yaqumu bitaslim, hatoi salamu wala yukabbir wala pigi takbir, lianna dhalika lam yarid an an-nabi, kwa sababu haikupokewa kwa mtume. Khamisan, hukumu ya tano katika ahkamu sujud at-tilawa, hal yasjud fi kulli waqtin marra bis-sajda au la yasjud fi awqat an-nahi? Hukumu ya tano ni kwamba je, atasujudu katika kila wakati ambapo manake inampitikia yeye sajda, hata katika ule wakati ambapo uliokatazwa mtu kusali. Tunsoma katika hadithi nyakati tano mtume nyuma tunsoma mtume ankataza kusali. Je, endapo atakapokuwa yeye waisoma Qur'an katika wakati kama huu na ikamfikia ni wakati ambapo nini wanahi, wakati ambao uliokataza kusali, je ataweza kusujudu? As-sawab, kauli ambao ni sawab ya sawa, annahu yasjud, atasujudu kullama marra bi ayati as-sajda, Kila atakapopita katika ayatu sajda, sawa dhuhur, sawa dhuhuri au asri au maghrib au akhir al-layl au athna an-nahar, yasjudu kullama marra bis-sajda, atasujudu kwa kila wakati ambapo atakapokuwa yeye apita katika sajda. Hukumu ya sita ya mwisho, idha marra bi ayati sajda watajawazha, atakapokuwa yeye amepita katika ayatu sajda, yuwasoma akapita akaipita, wanasiya an yasjuda, akasahau kusujudu, fa in dhakara ma'a qurbi al-fasl sajada, atakapokumbuka baada ya muda mfupi atasujudu. Wa in tajawaza, akaipita ayatu sajda akaisoma, wa tala al-faslu, muda mrefu ukapita, la yasjud, hasujudu, muda mrefu hasujudu. Lianna alqaida inda ahli alilm, qaida ambayo iliyoko ahli alilm ya kwamba anna sunna idha fata mahalluha fa innaha tasqut. Qaida ahli alilm ya kwamba anna sunna, ya kwamba jambo lolote la sunna itakapopita pale mahali pake pa kufanya ni hapa, ikapita basi khalas, ishapomoka mtu, harudi tena akafanya nini, akaifanya. Kwa hivyo hii ndio hukumu ambazo sita zenye kufungamana na masala ya sujud at-tilawa. Kwa hivyo ikiwa mtu yuisoma Qur'ani hivi hivi akafika mahali aweza akasujudu hata kama hana udhu, bora zaidi awe na udhu akusoma Qur'ani, lakini taraa tangu kwa udhu waweza kusujudu na upige takbir, wasujudu, warudi, waendelea kusoma, wala hutoi salamu, wala hutoi salamu.
Na kusujudu wale na ukisujudu waelekea qibla hulekee.
Wallah, naam. Hapa pana ikhtilaf. Kuna baadhi ya ahlul ilm wasema kwamba si lazima, lakini kwa sababu sajda ni ibada, ni aula zaidi na ni wajibu kuelekea kibla. Wallahu a'lam. Yaliyobakia inshallah tutayamaliza katika darasa yetu ya kesho biidhnillah. Ana wahimiza talabatul ilm kuja na vitabu. Naam.
Hii hadithi